Tisha kwingineko ni kwamba shirika la ustawi wa majani chai KTDA imepokea rasmi metriki 30 za mbolea ya majani chai ambayo inalenga kusafirishwa kwa viwanda 71 vya shirika hilo nchini. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari wa Mombasa, Quinto Wafula, ambaye yuko katika bandari ya Mombasa atueleze mengi zaidi. Quinto, kama unanipata, tupashe kwa kina.
Naam, shukran Sufufu Paul Kirobi na kupata kwa njia kabisa kutoka katika bandari ya Mombasa. Jinsi ambavyo unaona nyuma yangu, shughuli zinaendelea pale, mashine zinaendelea kutoa mbolea katika meli ambayo imefika hapa kutoka taifa la Uchina. Meli hii ikiwa imebeba metriki 30,000 ya mbolea kutoka katika taifa la Uchina, mbolea ambayo inatarajia kuweza kuwafikia wakulima takribani zaidi ya nusu milioni. Tunazungumzia wakulima elfu ama 650,000 ambao watakuwa wanapokea mbolea hii ambayo imefikia hii leo. Imechelewa sana wakulima wanaopanda majani chai katika maeneo yanayopanda majani chai, baada ya kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye meli ya kwanza imeshatua katika bandari hii ya Mombasa, na bado tunatarajia kwamba meli zingine mbili zitakuwa zinafika hapa ili kuweza kuwasilisha mbolea ambayo itakuwa inawasaidia wakazi ama wakulima wa mbolea katika taifa hili la Kenya. Kumbuka hafla imetamatika tu muda si mrefu ambao umepita. Tumekuwa naye mwenyekiti wa mamlaka hii ama shirika hili la ustawi wa majani chai KTDA, nazungumzia Chege Kirundi. Vile vile tumekuwa naye CEO ama afisa mtendaji mkuu Wilson Muthaura, amekuwa hapa wakiweza kueleza kujitolea kwa KTDA katika kuboresha kilimo nchini. Kumbuka kwamba mbolea hii itaweza kuwasilishwa katika maghala yote ama katika viwanda vyote vya KTDA 71 vilivyo katika taifa hili la Kenya. Ikumbuke kwamba kumekuwa na changamoto, wakulima wakililia kuhusu kupungua kwa bonasi, lakini KTDA inasema kwamba haya yote yametokea na kubadilika kwa bei ya majani chai na vile vile bei ya zile vifaa ambavyo vinatumika katika kilimo, na si nchini tu bali kimataifa. Ikumbuke kwamba vile vile hapo katika juma hili ambalo tupo, mamlaka ya hii shirika la KTDA katika ukanda wa mashariki wamekuwa na mkutano vile vile wakizungumzia tu jinsi ya kuboresha kilimo cha wakulima wa majani chai. Vile vile wanabodi wa KTDA magharibi mwa Kenya watakuwa na kikao wiki ijayo, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wanaboresha kilimo cha majani chai nchini na kuhakikisha kwamba kinaendelea kupaa. Kwa hiyo Novemba, kufikia mwisho wa Novemba, wakulima vile vile watakuwa wanatarajia ama KTDA watakuwa wanatarajia meli zingine mbili kuweza kutia nanga katika bandari hii ya Mombasa kuwasilisha mbolea zingine, ikizingatia kwamba ni shehena tatu za meli ama ni shehena tatu za mbolea ndizo ambazo zinatarajiwa kuwasilishwa katika bandari hii ya Mombasa. Kwa hiyo tu hivyo ndivyo hali ilivyo. Sisi tumekuwa hapa tukifuatilia shughuli hiyo na tutaweza kumtaarifu mtazamaji wetu katika taarifa zetu za saa 10 vile vile za saa 1 kuhusu jinsi ambavyo KTDA inajizatiti na kuhakikisha kwamba inatoa shughuli ama inatoa huduma za kunufaisha wakulima na kuboresha ukulima na bei ya majani chai ili kuhakikisha kwamba uchumi katika taifa hili unaendelea kukua na unaendelea kuboreka. Kwa hiyo kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa, mimi ni Quinto Wafula. Sasa tunachukua mapumziko madogo kisha tutarejea baadaye.